Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo siku ya leo. Kweli ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kwa fadhili zake za milele zadumu milele. Na ndio maana mtoto wa Mungu katika siku ya leo tena, na hata sijaanza kitu chochote, niweze kukulalika ili uweze kufanya maandalizi ya mfungo tutakapoweza kufunga tarehe hizi, tarehe 31 mwezi wa kwanza hadi tarehe 2 mwezi wa pili. Lengo letu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumkabidhi tena mwezi wa pili. Tutamwambia, ndiyo maana tutasimamia neno la Mungu inayotoka katika Zaburi ya 107 ambayo inasema kwamba kumshukuru Mungu, mshukuruni Mungu kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Ndiyo mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu basi tumwambie asante kwa kuwa kuweza kuiona siku ya leo na kufika muda na saa hii nikiwa napumua. Ukiwa unapumua ni kwa neema tu, sio ujanja, sio fedha tungetumia, sio akili, sio cheo, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Karibuni sasa twende tuamuru na sisi kumwambia wewe ni Mungu, tazama kuna Mungu mwingine, maana mwingine ni miungu, ila ni wewe Mungu peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu, basi leo tumeamuru na kukuambia kwamba pokea shukurani zote, maana wewe ni Mungu. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako, maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tumetoa nini tuione siku ya leo? Hatukuwa bora kuliko hao wengine. Kuna wengine walitamani kuungana nasi, kuna wengine ambao katika muda na saa hii wako na pumulia katika mipira, wako na pumulia katika vyuma. Bwana, sio kwamba alikuwa matenda maovu tuzidi, lakini ni yote natimilika kwa mapenzi yako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunalitukuza jina lako, tunalihimidi. Tumeelewa kwamba sio kwamba tumetoa chochote, ni kwa neema na fadhili zako. Basi Mungu imidiwe, uinuliwe juu nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Na ndio maana kabla ya kukabidhi na kukutukuza na kukuhimidi katika siku ya leo, tunanyenyekea chini ya kiti chako cha enzi, tunakuja mbele ya msalaba wako Bwana Yesu Mtakatifu, tukiomba rehema utuoshe ili tupate kibali kamili. Na ndio maana kwanza ninakuja na ninauleta moyo wangu mimi binafsi. Bwana Yesu, nanijua, unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, unajua mawazo yangu, fikiria zangu, mtazamo wangu, unaijua huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninasema mara ambapo Bwana nipeleleze, ukuta nimeukosea, basi nioshe, nitakase, nifinyange, ufue moyo wangu. Moyo wangu uko mbele zako, ufue kwa damu yako Bwana Yesu. Maana maandiko yanasema kwamba ni wale waliosha nguo zao, waliosha kwa damu ya mwana wa kondoo. Yesu, naomba nioshe, nitakase, nisafishe. Safisha moyo wangu, nifinyange, nikanyange. Thibitisha moyo unaofanana na moyo wako. Naomba moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako nikileta mtoto wako wa kiume na kike, nisipokuwa Ibilisi sipati na sehemu ya kuweza kunishitaki. Tazama nikanyange sifikie na siafa, nami nitakuwa mweupe kwa matone ya damu yako Bwana Yesu. Niko chini ya bomba lako, nioshe. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako wakati ninaobakiza. Asante Bwana Yesu. Kubali basi nimlete msikilizaji wangu muda na saa hii, anaojinyenyekesha na upiga magoti, Anaomba rehema, anakubali kufanya toba na msamaha, amekisogelea kiti cha rehema. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsafishe, ukamtakase kwa damu yako ya utakaso. Amesikitika, ameelewa, ameona dhambi yake ikiwa mbele zake usiku, mchana, jioni, asubuhi, na ndio maana ameamuru kusogelea kiti cha rehema. Amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana usimwachilie kamwe, Bwana usimwachilie kamwe, mutakase kwa damu yako Bwana. Fua moyo wake, anahitaji kufanana na wewe, anahitaji moyo unaofanana na wewe. Basi muumbie moyo mpya, naye aweze kupata kibali mbele ya uso wako, aweze kupata kibali, maombi yake aweze kupata kibali mbele yako Bwana. Asante, naamini kwamba utaenda kutenda Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoezi na sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, nami ni kwa ajili ya kutimiza tena huduma yako. Na ndio maana ninakusihi, achilia Roho Mtakatifu atawala taratibu kipindi hiki. Basi nijaze maarifa, nijaze hekima, niongoze kama vile umekusudia kuniongoza siku ya leo. Nipe ninene kama vile umekusudia. Bwana, nyunyuzia midomo yangu kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Nitumie kama chombo, yale ambayo umeyaweka atimilike kama vile unavyotaka na sio kama mimi ninavyotaka. Tawala msikilizaji wangu, mfungue moyo wake, mutie moyo tena, mupe nguvu tena, ili aweze kusimama tena kuomba. Mupe zale matunda tena, matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Tanda neema juu yangu na juu ya msikilizaji wangu, achilia mwangaza na wingu kafunike katika muda na saa hii. Malaika wako wazunguruke mahali hapa, wazunguruke mahali pale. Msikilizaji wangu atakuwa anasikiliza ujumbe wa leo, uweze kumfariji, uweze kumtia nguvu. Asante Bwana Yesu. Basi ndiyo maana katika muda na saa hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na nyamanzisha shetani akasikie. Ibilisi, sikia muda na saa hii, na utawala wako wote hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru, ya kuweza kuzuru kipindi hiki, au ya kuweza kumzuru msikilizaji wangu. Rakasaka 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 rokosaka rikasaka rokosaka rakasaka saka rokosaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, hauna njia, hauna mbinu ya kupitia, maana nimefunga mbinu zako zote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kabla ya kuendelea tena ujumbe wa leo, ambao ni ujumbe leo ninakwenda kuzungumza na yule ambaye kwa kweli ameona kwamba Mungu amemsahau. Maana naona kulingana na maisha au shida na matatizo, zoruba zinapomufikia, anaona mahali anapokuwa naomba, anaendelea kuomba, lakini hali inaendelea kuwa mbaya, na ameanza kukata tamaa au anaanza kufikiria kwamba na kunungunika. Je, Mungu anasikia maombi yangu? Mbona amenitoa katika wamama wengine? Mbona amenitoa katika wababa wengine? Katika vijana wengine? Katika wabinti wengine? Mbona ninaolifanya alifanikiwe? Mbona sifanikiwe? Mungu amenisahau. Mungu asikie maombi yangu. Lakini leo nina ujumbe wako. Lakini kabla ya ujumbe huo, nataka kwanza nichukue nafasi ya kuweza kushukuru kila mmoja ambaye anajitoa kwa ajili ya kutuombea. Mtoto wa Mungu, kila mara lazima niseme kwamba namshukuru kila mmoja wenu ambaye anajitoa, ambao ninawafahamu nisiowafahamu, na wale wote wanaotuambia waziwazi kwamba wanatuombea, wanajitabisha, wanamaliza mawiki kadhalika wakiwa mbele za Mwenyezi Mungu, wakiwa wanatuombea ili Mungu aendelee kututia nguvu, ili Mungu aweze aendelee kutuwezesha ili kutimiza huduma yake. Basi ninasema ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, maana unaelewa kwamba bila maombi yenu hatuwezi chochote. Tunahitaji msaada wa maombi yenu, maana Ibilisi afurahie na huduma kama hizi, hafurahie.
Maana anapoona Mungu anapoendelea kutenda, Mungu anapoendelea kufungua watoto wake, anapoendelea kuwafariji, anapoendelea kuwaponya, anapoendelea kuwajibu, hafurahie na katu, hafurahie na kidogo, ila anatutafuta usiku na mchana, anatuwinda usiku na mchana. Lakini kwa ajili ya maombi yako, maombi yako na thamani mbele za Mwenyezi Mungu, na usipunguze. Endelea kutuombea, endelea kuombea tunaoungana wote, waombee pia watumishi wa Mungu ulimwenguni pote, maana bila uwepo wa Roho Mtakatifu hawawezi. Na kupitia maombi yenu, na ndipo Mungu ataenda kutujaza tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tena kwa wale wanaozidi tuunga mkono, wanaotuombea, lakini jua kwamba Mungu kama alivyosema katika neno lake katika Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17, anasema nawapenda wale wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Nami hakika kwamba nasi tunakuombea wewe unaojitabisha, wewe unaojiachilia, wewe ambao unatuombea, na sisi tunakuombea usiku na mchana. Inawezekana unifahamu, inawezekana unanifahamu, inawezekana unaniona tu unapotumiwa ujumbe, lakini ninakuomba mtoto wa Mungu, hata siku moja usinisahau kuniombea, na mimi sikusahau kuombea. Basi nawashukuru tena kwa wale walio, nilivyosema kama nilivyosema kipindi cha kumaliza mwaka, walioniunga mkono katika mwaka wa 2021 na kutimiza katika huduma tulizozifanya. Basi ninashukuru tena kwa wale ambao watakapoweza kuniunga mkono katika mwaka huu kwa kwenda kuitangaza habari njema na kuwasaidia na kuwafungua walio katika vifungo vya ule mwovu shetani na kuwaweka huru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na Mungu aende kukubariki tena, aende kubariki uzao wako, aende kubariki unaolifanya, aende kubariki mawazo yako, aendelee kutimiza na kutimiza ndoto zako. Mtoto wa Mungu ubarikiwe, na wakati utakapomwita wakati wa taabu umuone, maana aliahidi, na siku moja tena ninakuombea ili uweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mungu akuongoze, akuwezeshe, akuepushe na uovu, ili siku moja tufurahie pamoja mbinguni. Asante sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Basi kama nimekisha sema kwamba ujumbe wa leo unakuja kwa wale ambao wamekuwa wamekata tamaa, wanajiona kwamba Mungu amewaacha, Mungu hawajali tena, Mungu asikie maombi yao. Lakini ninakuletea ujumbe ambao unatoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ile ya 49, nitasoma mstari wa 14 hadi wa 17 hadi wa 16. Nabii sura 49 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama anaweza kusahau mwanawe anaonyonya, mwanaye anaonyonya asimwonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili leo, katika machache ambayo ataweza kusaidia katika weekend hii. Wewe ambaye ulikuwa umesahaulika, nataka nikwambie kwamba nikupe habari njema kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Na usifikirie na siku moja kama Mungu amekuacha. Usifikirie kwamba Mungu asikie maombi yako, maana ni muda au saa yake haijatimilika. Haijatimilika. Kama ndivyo maana ninakwambia kwamba Endelea kuangalia imani yako na kuwa na subira na moyo wa uvumilivu, maana ukikata tamaa utaanza kunungunika, utaanza kumnungunikia Mwenyezi Mungu, na Mungu apendezwe na manunguniko. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana ndio maana inasema nini, inatuambia kwamba wewe Mwenyezi unasema kwamba Mwenyezi Mungu ameniacha, Mwenyezi Mungu amenisahau, hasikia maombi yangu, mbona ninateseka? Mbona wananisema, wanaenda kusema wewe bini, mbona miaka yake imepita, mbona hujaolewa, mbona hujapata mchumba? Wewe kijana unaendeleaje? Mbona haujapata mchumba? Mbona haujaoa? Mbona hujajenga nyumba? Mbona hujafanikiwa? Wewe maisha yako ikoje? Inawezekana Mungu na muabudu ni Mungu gani? Mungu nao kwenda kuomba ni Mungu gani? Mbona unaendelea kuhangaika? Mbona unaendelea kuteseka? Tumsifu Yesu Kristo. Na ili waweze kukatisha tamaa, ni mbinu za ule mwovu shetani, ili uweze kukata tamaa. Mbona wewe unaomba na mheshimu Mungu, lakini mbona unaitwa tasa? Mbona unaitwa tasa? Mbona unapozaa mtoto na promoka, umepromosha mimba tatu? Lakini habari njema nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda, maana Mungu amesema kwamba hakika ni mama gani ambaye anaweza usahau mwanaye anayemnyonyesha asimuonee huruma? Ni swala ambaye ameniuliza, ni swala ambaye amekuuliza, lakini anasema kwamba hata kama mama aweza kumsahau mwanawe. Ni kweli tunajua wamama wengi wanasahau watoto wao, wanamzaa mtoto na mtupa shambani. Mataifa mengine wanatoa mimba, wanatupa ndani ya choo, wanatupa mtoto wake simuonee huruma. Mtoto analia, amejifungua salama, anamuona mtoto mikononi mwake, lakini amuonee huruma, anamtupa ndani ya choo, anamtupa porini. Wengi wanawaogota mahali ambapo wamewatupa, lakini Mungu anataka kuonesha kwamba yeye sio binadamu na mawazo yake sio kama ya binadamu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana nakwambia kwamba hata maandiko, neno la Mungu linasema kwamba hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, maana yake inajulikana. Wengi wanawasahau, wanawatupa, wengi waonee huruma, wengi wanamtupa mtoto wake, anamtupa simuonee huruma. Lakini hata mama anaweza kumsahau akamtupa mtoto wa tumbo lake, mtoto ambaye amebeba miezi 9, amekaa ndani ya tumbo lake miezi 9, asimuonee huruma. Wakati anapojifungua akamtupa, akamuua. Lakini Mungu anazungumza na wewe leo, haijalishi haya yanatendeka, haya yanatimilika, anajulikana, lakini yeye anasema kwamba hata muonee huruma wewe hatakusahau kamwe, hatakusahau kamwe. Wewe ambaye ulikuwa unalia baba, wewe ulikuwa unalia kwamba mbona sipate kazi, familia nitairisha namna gani, mbona sina chochote, mbona sione kesho yangu, sione naelekea wapi, sione maisha yangu, mbona Mungu amenitoa katika wanawake wengine, mimi naitwa tasa, mimi ninapopata mimba inaporomoka, nitaisha maisha gani? Nami mbona miaka yangu imepita, ninahitaji kuolewa, sione na mtu anapokuja kuniongelesha, sione kijana yoyote mwingine. Kijana nasema sina uwezo wa kuoa, sina jinsi ya kuoa, sina kodi, sina fedha ya kupanga, sina ya kupanga chumba, au sina pesa ya kujenga nyumba. Mawazo yakakuwa mawazo, ukaona kwamba Mungu amekusahau. Lakini leo ananiambia kwamba nikwambie kwamba hata mama anaweza kumsahau mwanaye, wewe hatakusahau, maana amekuchora ndani ya viganja vyake. Amekuchora ndani ya viganja vyake. Sijui kama unaelewa, maana kuta zako anaziona kila mara. Ikiwa ni usiku anaona kuta zako, ikiwa ni mchana anaona kuta zako, ikiwa ni asubuhi au alfajiri anaona kuta zako, ikiwa jioni anakuona.
Anaona kuta zako ukitembea, unapokwenda, unapoelekea, unapopita. Mungu anaona kuta zako. Mungu anakuona na anakuwazia mema. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11 hadi 12. Mungu anasema kwamba ninajua niliyowapangia, ninajua ninayowawazia, na siyo mabaya, ninawawazia mema. Maana Mungu amekupangia mema baba, anakuwazia mema wewe binti. Haijalishi naona miaka yake imefikia mbali. Wewe mama, naona miaka yako umemaliza miaka 5 haujapata mtoto, ungali unaitwa tasa. Umemaliza miaka 10 haujapata mtoto. Unaona kwamba miaka, unakwambia miaka ya uzazi ya kuzaa inapita. Mbele za Mwenyezi Mungu ni jambo gani ambalo haliwezekane? Lakini nataka imani yako ikue, uamini. Maana yake tusipoamini hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kupata chochote. Kwanza nataka uweze kuelewa ukuu wa Mwenyezi Mungu, mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kama mawazo yake, kama kitabu cha Nabii Isaya 55 ukianzia mstari yule wa mstari wa 7 na kuendelea wa 8, unapona kwamba mawazo ya Mwenyezi Mungu, mawazo yake sio kama mawazo ya binadamu, na njia zake sio kama njia za binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana leo nimekuletea ujumbe huu ili usimame tena kuomba, ambapo umekumeregea, ambapo ulikuwa unaacha kujitoa tena, ulikuwa unawasaidia wayatima, ulikuwa unawajali maskini, ulikuwa unawajali maskini hao wajane, lakini leo umepungukiwa, kazi ya Bwana umeacha, umepungukiwa, nguvu zimekuishia. Ulikuwa katika vikundi, ulikuwa inawezekana unajitoa kwenda kuimba, kwenda ufagilia kanisa, kufanya huduma mbalimbali za kitume, lakini umekata tamaa, umekata tamaa. Ila Mungu amenituma nikwambie siku ya leo, simama tena, yeye ndiye Mungu. Tazama, kuna Mungu mwingine hajawahi kuwepo isipokuwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ameniambia nikwambie kwamba hakika amechora kuta zako ndani ya viganja vyake, anakutazama usiku na mchana. Acha machozi wewe binti, acha machozi wewe mama, acha machozi wewe baba. Kilio chako Mungu anakisikia na kiona. Ninaomba uvale moyo wa upokeaje, moyo wa imani, moyo wa kupokea. Maana ukivaa moyo wa kuomba tu, usipovaa moyo wa kupokea hauwezi ukapokea. Unaaminije kama ninaamini Mungu atajibu, hata kawie lakini atajibu. Unaamini hilo wewe mama, wewe unaoitwa tasa, wewe ambao umepromosha mimba ya kwanza na ya pili kapromoka, unaamini kama hii ya tatu, kama utamupata mtoto, utamnyanyua mtoto, utafurahia mtoto wa tumbo lako, utamnyonyesha na kufurahia. Maana Mungu amesema hata kuacha kamwe. Na ndio maana ametoa mfano wa mzazi ambaye anapata mtoto akiwa na mtoto, lakini hasimuonee huruma, anamchukua mtoto ambaye amembeba miezi 9 anamtupa. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe wa leo ukusaidie mtoto wa Mungu, imani yako ikue. Unasema una kazi, familia nitairisha namna gani? Mungu anasema hata ndege ambazo hazilime, lakini Baba wa mbinguni anazilisha. Anajua utakula nini, anajua utavaa nini, anayajua maisha yako. Maana maisha yangu anayajua kabla sijazaliwa. Anajua aliyonipangia, anajua aliyokupangia. Ila simama, unapaswa tu kuepuka na dhambi na uovu, maana uovu ndio utasababisha usifikie lengo zako, lengo ambazo unamuomba Mwenyezi Mungu. Uovu ndio utasababisha usiinuliwe cheo unapotaka kuinuliwa. Uovu ndio utasababisha usifanikiwe. Uovu ndio utasababisha usiweze kupata mtoto. Inawezekana ikawa kizuizi.
Maana zambi, kwa kuwa zambi inazuia, nilishasema inazuia ili maombi yetu, ili ombi letu lisimfikie Mwenyezi Mungu. Matayo, Injili ya Matayo 7:7. Mungu ndiyo mwenyewe alituamuru tuombe, maana alikuwa na lengo, alijua kama tunahitaji kuomba, tunahitaji kitu, na tuombe kama mtoto anavyomuomba baba, anavyomuomba baba yake. Na ndio maana alitoa mfano, ni nani mtoto wake akimuomba samaki, mama mzazi naye akamupa nyoka, akamupa nyoka, akimuomba yai, akimupa jiwe. Ni mzazi gani? Ndio maana Mungu anasema kama nyinyi mnajua kuwapa mema watoto wenu, sasa Mungu atashindwa kuwapa mema wale wamuombaye katika ukweli, katika roho na ukweli? Je, ninamwomba Mungu katika roho na ukweli? Injili ya Yohane sura ya 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Haleluya. Basi haya machache Mungu, haya machache mtoto wa Mungu akusaidie, imani yake inuke tena, urudie kutenda mema, urudie kuomba. Ikiwa unafunga, urudie kufunga tena. Ninaukaribisha kama nilivyosema, tarehe 31 mwezi huyu wa kwanza hadi tarehe 2, maana itakuwa Jumatatu hadi Jumatano. Ungane pamoja nasi twende mbele za Mwenyezi Mungu tukisimamiwa na Zaburi hii, Zaburi ya 107 inayosema mshukuruni Mungu kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Tumshukuru kwa ajili ya mwezi wa kwanza, tumkabidhi shukurani, tumshukuru na tuombe tena kwa mwezi wa pili. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu. Naomba Roho Mtakatifu akueleweshe vizuri kama Mungu amekuchora ndani ya viganja vyake, hata kusahau. Maana unapoikala na kuona, unaposimama na kuona, unapolala na kuona, unapokuwa kazini na kuona, unapokuwa ndani ya ndege, unapokuwa ndani ya bisi, unapokuwa shambani, unapokuwa unatembea na miguu, unapokuwa unatoa machozi, mahali popote, maana amekuchora ndani ya viganja vyake, anakuona, anakuona. Acha machozi, rudia kusimama tena, urudie kuomba tena. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ndiyo Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwaminifu. Ninaomba enda kumfundisha msikilizaji wangu, dada kaka huyo ambaye alikuwa ameona kwamba Mungu amemsahau, ili aweze kuelewa kwamba Mungu hasahabu hata mtoto mmoja. Maana amehakikisha na kusema kwamba ametuchora, maana ametuchora ndani ya viganja vyake. Kuta zetu naziona usiku na mchana. Na msikilizaji wangu wa kiume na kike akaelewe, yule ambaye alikuwa ametoa machozi, alikuwa amekata matama, alikuwa anasema kwamba inamwambia usirudie kuomba tena, usirudie kwenda kanisani, usirudie kufanya kazi ya Mungu, ila weze kusimama tena, ila weze kuinuka tena, akarudie kufanya kazi ya Bwana, akarudie kumtumikia Mungu, aweze kuona kama Mungu hajamsahau, ila aone baraka zake zikifunguka, ila kubali kuwa na uvumilivu na kusubiria saa ya Mwenyezi Mungu. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipindi cha kumuinulia mahitaji Mwenyezi Mungu. Mwambie usinipite Yesu. Basi tunaita damu ya Yesu, maana ambapo milango imefungwa tunaenda kuomba. Omba pamoja nami, wewe ambao ukikuwa na imani, ili Mungu afungue milango. Asipokuwa milango, Mungu ana uwezo wa kufungua milango maana ambapo hakuna mulango, hakuna njia, anapasua njia maana ambapo hakuna njia tena. Twende mbele zake tumwambie, hii ni muda wako, tunakuhitaji leo. Mwambie ninakuhitaji, ninakuhitaji, nifungulie njia, unisaidie, unisaidie, nirehemu, nihurumie mahali ambapo nimekuwa nimekata tamaa, nilikuwa nimejisahau, Naomba nisamehe, nifue, nipe moyo mpya, niongezee imani. Haleluya! Tunaenda kuomba. Ni damu ya Yesu tu, hatuna kitu kingine, lakini na imani na damu ya Yesu. Nina imani na damu yake iliyomwagika msalabani, maana maandiko yanasema ilimwanguka ikafanya amani, ikafanya amani mbinguni hata duniani. Na wewe tunaenda kuungana. Inua mkono wako, weka mkono wako mahali unapoumia. Tunapokwenda kuombea wagonjwa, inua, usiangalie mahali ni ngumu, usiangalie nafikia hali unasema kwamba anafika mahali ambapo adui anapenda, lakini Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Yeye alituumba kutoka katika sufuri, kutoka sufuri. Na ndio maana tunasema kwamba twende tumwambie Yesu, niguse, magonjwa gatoweke. Usiangalie ni kasa, usiangalie ni ukimwi, usiangalie ni magonjwa ya ushirikina, usiangalie mwili wote unawasha, lakini damu ya Yesu kakudondokeye. Damu ya Yesu, mikono ya Yesu kuguse. Yesu aende ukugusa, magonjwa gatoweke, uone mkono wa Bwana na utakuwa salama. Ikiwa utakuwa salama, magonjwa yatateketea, utatoka hospitalini. Umemaliza muda mrefu hospitalini, hata una fedha ya kuweza kulipa, lakini nataka leo usitoke katika hapo hospitalini, urudie nyumbani ukiwa salama, ukiwa salama. Haleluya, haleluya. Tuombe.
Husafisha kabisa damu ya
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Asante kwa wale ambao wote wamesikia ujumbe huu na umewagusa. Unaenda kubadilisha maisha yao, unaenda kuinua imani yao Bwana. Na yule anaosema kwamba anaokuja mbele zake akisema alikuwa amejisahau, anasema mrehemu na umsafishe. Anahitaji mrehemu, umuumbie moyo mpya. Anahitaji ameamini amna kwamba hata ukawie, lakini utajibu. Maana nikisimamia neno lako kutoa katika Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, mstari huo wa kwanza, ambapo umesema kwamba unatuomba, inatupasa kuomba bila ukata tamaa, bila ukata tamaa. Basi mama huyo, baba huyo, kijana huyo, binti huyo akasimame tena, mwongezee nguvu, mwongezee imani, maana alikuwa amekata tamaa, maana alikuwa ananungunika, alikuwa ananungunika, ila akasimame tena. Alikuwa anasema Mungu wangu uko wapi? Mungu ninamuomba nisikie. Hakuna Mungu nabao. Anaanza kuwaza hata kwenda kwa waganga wa kienyeji, anaanza alikuwa anafikiria kwanza kuacha kuomba tena, alikuwa ameanza kuacha, alikuwa anaacha kujitolea, lakini kwa ajili ya neno la leo naamini naenda kumsimamisha tena. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana, kupitia kupokea na kuamini, akiamini akaone mkono wako siku ya leo, akaone maisha yake naenda kubadilika ndani ya ndoa yake, ndani ya maisha yake. Yeye ni mjazito, alikuwa na promosha mimba, lakini huyu mtoto aliyo ndani ya tumbo lake, Bwana ni mtoto wako. Hata hapo sifa ya kuimiti, pepo ya kupromosha mimba haina na mamlaka tena juu yake, haina na mamlaka tena juu yake. Ramasika ramakasako romomokosaka rimamasaka, kwa jina la Yesu. Maana iliyoporomoka iliporomoka, iliyoporomoka iliporomoka. Ninatazara basa tarabasa ritarabasa karika sakorokota, kwa jina la Yesu tajifungua salama. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi ambao wamekata tamaa, ambao hawaone Bwana siku, haone kesho yao, hawajui wanaelekea wapi, lakini Yesu kawaguse, Yesu kawafungue, Yesu kawapasulie njia. Haya, anahitaji Baba, anahitaji kazi, anahitaji kulisha familia, hajue atalisha familia namna gani, hajue atatoa wapi, amefukuzwa kazi, hana kazi, anahitaji kazi, hana chochote. Bwana unafungua njia Sipokuwa na njia, Yesu nafungua njia sipokuwa njia, maana ninaamini kama kazi zote zilipo ulimwenguni ziko chini ya mikono yako. Wewe ukiamuru na amuru, wewe ndio ulio na uwezo Baba, unapasua njia sipokuwa na njia. Uliwapasulia njia wana wa Israeli, ukapasua njia ndani ya bahari, ukaonekana njia ambayo ina ukavu. Baba, ukamupasulia njia, mupasulia mama huyo, kibinti huyo, kijana huyo, Baba huyo, mama huyo anahitaji msaada, anahitaji kazi, anahitaji mafanikio. Bwana basaka rima masako ribara masako romoko saka baraka, milango ya baraka ikafunguke, milango ya baraka ikafunguke. Bwana kaone fadhili zako, Bwana kaone fadhili zake, ukaone fadhili zako, umfute machozi kule alikuwa amelia, lakini ninaamini katika siku ya leo Bwana ukamfungulie njia, apimishe rengo zake zikafunguliwe, rengo zake zikatimirike. Angana anahitaji mchumba, Bwana nakulilia, ametegemea wewe, amesogelea Bwana, hakutegemea mizizi, hakutegemea binadamu, hakutegemea miungu, lakini alisema, alitegemea wewe, akisema mwanamke mwema anatoka kwa Baba, akisema kwamba mume mwema anatoka kwako Baba. Ewe Mungu, usinyamaze kimya, ukamwonyeshe kama we ni Mungu, muoneshe fadhili zako. Wewe umepasua njia ndani ya bahari, wewe umepasua njia isipokuwa na njia, ukamfungulie njia, ukamsaidie, ukamwonyeshe fadhili zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, maana ameitwa tasa, maana amesaraulika, anatoa machozi usiku na mchana, anapoingia kitandani hajua aseme nini, hata mume wake ameanza kujitenga naye, anaanza kumuona vibaya. Yesu, usinyamaze kimya. Mungu, wewe hujashindwa kamwe, ulitenda, ulisikia mtumishi wako Eliya, ulisikia mtumishi wako, ulimsikia Yoshua, ulisikia mtumishi wako Paulo na Sila. Bwarabasaka rimamatakoro rimama makata rimama masaka remokota ritakoto kota babasaka. Bwana, ninahitaji tumbo ya mama huyo, naomba Baba kaiguse, gusa tumbo lake, fungua Bwana Yesu kizazi chake, fungua, maana ambapo shetani amefunga, shetani amejiinua, wakaibike akafeseheke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa rapasaka ritakoto rimamakasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, karapasaka rimata. Hata Bwana nimekuwa amekata tamaa, hata naona ajui Bwana, lakini umsaidie, maana kwa fadhili zako tunakutukuza, nalitukuza jina lako, nalihimidi Baba, maana wewe ni Adonai, wewe ni Ishedai, wewe ni Mungu wenye uwezo na mamlaka. Unawafariji, unawajibu waliokata tamaa, unawajibu riparamasako rabasaka rimamakasako ribaramakasaka rimamakasako. Asante Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, musaidie Baba, musaidie Bwana mtoto huyo. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Ninaukabidhi walio wagonjwa ambaye ameteswa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, ambaye damu imepungukiwa. Yesu kaiongeze damu ambao damu ilikuwa imepunguka, maana walikuwa nasema inakwisha. Yesu, damu yake haipungue, damu yake inadumu milele. Bwana ukamwongezee damu yako Bwana, ukipuliza unapuliza uhai, ukapulize uhai, muongezee maji, maji yako Bwana natosha akauke, muongezee uko katika hoi, iko hospitalini moja na sahihi, huyu ambaye ajitikise, ambapo familia inaanza kulia, inatoa machozi, warafiki wanalia. Yesu haujashindwa, Yesu haujashindwa. Wewe ambaye umemfufua Lazaro, ulimwambia Marita, ukasema Marita, nimekwambia kwamba utakapoamini utauona utukufu. Rimamasako ritaramasako romokota, ulimtukuza Baba na ukaonekana siku ya leo kwa huyu aliyo mauti mauti. Yesu kabadilisha mwili wake, Yesu kabadilisha afya yake, ukavigusa viungo, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke. Bwana ukamrudishie pumuzi, ukamwezeshe tena. Asante Bwana Yesu, Asante Jehova Jire, maana wewe ni Mungu. Gusa kansa ikatoweke, magonjwa gatoweke, magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya preshe, rapasako robokota, preshe ikinapanda au ikinashuka. Yesu karekebeshe, Yesu kisukari kitoweke, ukamrekebeshe mama huyo, mrekebeshe baba huyo, kijana huyo, binti huyo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, waponye na magonjwa ya tumbo, waponye na magonjwa ndani ya macho ya vichwa, mafua aliyofungwa, na achilia damu yake kapite, damu yako Bwana Yesu, kichwa kitulie, akuwe na amani. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale yote umeyatenda, maana kwa fadhili zako zadumu milele. Shukrani zote ni zako bila kupunguza. Shukrani zote ni zako. Damu yake inatosha. Basi najifunika damu yako Bwana Yesu. Nafunika na msikilizaji wangu akiwa hakika ndani ya gari, anapotembea, anapopita, na katara ajali ya ghafla, na katara mauti ya ghafla kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, kumbatia mmoja baada ya mwingine. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu basi ambaye ameniwezesha na kupa nafasi hii. Tunafikia mwisho. Naamini nikutakia weekend njema. Ila mimi na wewe kila mara ninaukumbusha tuko wasafiri hapa ugeneni. Tukumbuke juu ya mwisho wa siku zetu, hatutatenda dhambi kamwe. Na tena nikumbushe mfungo utapoanza hiyo tarehe 31 kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Neno itatusimamia nimeisema, natoka Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Mungu kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Lengo letu ni kumshukuru kwa ajili ya mwezi wa kwanza ambao tutakuwa tunaumaliza na kuweza kumkabidhi tena mwezi wa pili na kuombea mahitaji mbalimbali. Ikiwa ni mahitaji tena, unaweza kutuma mahitaji kwa njia ya WhatsApp au kupitia tena mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Basi mtoto wa Mungu ubarikiwe sana. Mfungo ni wa watu wote, wale wote watapoweza kuungana mahali popote ulipo, hakuna umbali, lakini Roho wa Mungu atatuunganisha kuanzia siku hiyo tarehe 31 hadi tarehe 2, maana kuanzia Jumatatu hadi Jumatano mwezi wa pili 2022. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, unapoelekea, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Tutazidi wakati Mungu atakapopenda. Uwe na weekend njema na usaidie wengine kupata ujumbe huu. Amina.